Mama, umeongea maneno mengi sana, lakini mimi bado sikuelewi unamaanisha nini. Na huyo mama mdogo unayemzungumzia, mama mdogo yupi huyu?
Mbushi, ina maana mimi nachokizungumza hamna unachokielewa? Sina maanisha mama yenu mdogo huyo Mama Lulu.
Mama Lulu ndo nani? Yaani hilo jina ndo kwanza nalisikia kwako. Mama Lulu? Alafu mama, sisi mama yetu ni wewe ambaye tunakufahamu toka mama yetu amefariki. Wewe ndo mama yetu. Sidhani kama mtu atajitokeza atuongelee sisi maneno ya sumu kwako. Hapana mama yangu. Kiukweli umetulea vizuri sana. Sidhani kama kuna mtu mwingine anastahili kuitwa mama isipokuwa wewe.
Ah. Basi hapa kuna kitu mimi nitakuwa nimejichanganya. Basi sawa Mbushi, wewe unaweza kwenda.
Mama bwana, punguza mawazo basi. Unawaza sana, ona sasa. Haya, mimi niko ndani.
Si unajua utu uzima tena. Hii imekaaje? Ina maana hajakutana na Mama Lulu? Au wananizunguka wananifanyia michezo hao watoto? Inabidi niwe makini.
Ikombe, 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 ikombe.
Mayasa, hivi ni kwa nini umeamua kuwa na urafiki wa karibu sana na binti wa chifu?
Alikuwa lengo langu moja kwa moja, lakini niliona amenifuatilia kwa muda mrefu, alihitaji kuwa rafiki yangu, hivyo nikaona nimkubalie tu kuepusha ile usumbufu wa kuja nyumbani mara kwa mara na mambo mengi. Hivyo
Unahisi ni salama kwako?
sina uhakika sana kama ni salama, lakini kwa kuwa yeye ndo alihitaji, huenda ikawa ni salama kwa namna fulani.
Inabidi uwe makini sana.
Hata hivyo mimi naona ametaka kuwa rafiki yangu, ana lengo lake tu.
Lengo? Lengo gani?
Mimi nahisi anahitaji mimi niolewe na Edo, na ndio maana alitaka kuwa rafiki yangu, na hakuna lengo lingine zaidi ya hilo.
Mayasa, yule ni binti wa chifu wa hapa kijijini na ni kiongozi. Kwa hiyo huo urafiki wenu na huo ukaribu utaanza kuzijua siri zake za ndani, na ukizijua siri zake za ndani itakuwa ni mbaya sana kwako. Kumbuka viongozi wana kawaida moja, akishakuwa na ukaribu na wewe, siri zake ukishazifahamu, hata zikivuja kidogo tu, haijalishi umezivujisha wewe au ni nani, adhabu itakupata moja kwa moja. Kwa na kuasa sana kuwa makini.
Sawa Dadela, nimekuelewa na nitaifanyia kazi hilo, nitajaribu kuwa makini zaidi.
Vizuri.
Hivi huko unakoenda next siku tutapata matunda unayohitaji, maana na wewe kwa hayo matunda.
Sasa Zumba mwenyewe sasa hivi anakuambia amekuwa jeuri yule mwanaume. Wewe acha tu. Mimi juzi nimemwambia matunda nini nini hataki kuniletea. Si bora tu hata hivi umekuja nimekuta huko. Bora hata ukanisaidia kuchuma chuma tu maembe huko maana.
Wewe Zumba anajitahidi sana kukufanyia kila kitu, lakini wewe sasa unaona kama hafanyi vile.
Matunda yenyewe sijui nitayakuta, mahindi yenyewe ndo kama hivi bado. Nachoka kwa kweli.
Tukayatizame, naenda tutayakuta.
Sawa.
Cheleko cheleko mleta kayatimia metimia. Ah, cheleko cheleko mleta kayatimia metimia. Ah, cheleko cheleko mleta kayatimia metimia. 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 Ah, cheleko cheleko mleta kayatimia metimia. Ah ah.
Tulieni, tulieni, tulieni. Mnajua siku zote hichi kichwa kikisha vatu hichi kitambaa basi huwa kinapata mambo mengi sana. Kama leo nimekuja hapa nina bonge la ujumbe, na huu ujumbe nikiwaambia nyinyi mpaka misitu inasisimka, inashangaa, inapata furaha, inatabasamu kwa tabasamu lilonyororo. Na nyinyi pia mna furaha hii taarifa nikishawaambia. Najua mnajiuliza ni taarifa gani Kisogo anataka waambie. Taarifa yenyewe iko hivi, niwaambie.
Waambie walegee.
Ngoja tu niwaambie, ipo hivi. Ndio sawa. Bantu amepata mwanamke anataka kumuoa.
Ai. Huyu chizi huyu. Kisogo. Kisogo. Nimekuita mara hizi mara mbili. Unajua sisi wanakijiji tumezoea kwamba wewe akili huna. Yaani kiufupi una upungufu wa akili. Ndio maana una maneno mengi mengi ambayo hata hayana hata maana. Umetusimamisha hapa, tunajua una kitu cha muhimu sana cha kutuambia. Lakini cha ajabu unaanza kutuambia taarifa ambazo hazipo na wala hata kuelezeka hazielezeki. Unaanza kutuambia Bantu anataka kuoa, na ingali Bantu huyo huyo ndo aliyekataza watu wasioe, na yeye Bantu hana hata dalili wala jamani Kisogo, I say, mimi Madale nahitaji wewe uendelee kuishi, ila unaonekana wewe haujitaki. Hizi taarifa ambazo unatupa sisi, hakuna mwanakijiji hata mmoja ambaye ana hizi taarifa.
Hafu msichokijua hapa kijijini hamna siwajua kwamba nyie mna mambo ya kike. Mna mambo ya kike. Haya mambo ya ndani kwenye familia ya chifu nyie mmeyatoa wapi? Nyie watu wawili ni wanoko.
Safi. Safi sana. Safi sana. Sisi ndio ni wanoko, umetuheshimisha kwa kutuita hivyo. Dada, siku nyingine kutuona usituite wanoko. Tuite wajumbe, wajumbe, kwa sababu sisi mambo yetu huwa ni haraka haraka. Sisi huwa tunawapa ujumbe nyinyi kabla nyinyi hamjataka kupewa. Kama hivi tumeitisha kama mkusanyiko, tumesimamisha haraka haraka, nyinyi mmesimama, tumewapa ujumbe na mnaupokea sasa hivi.
Wape baba.
Ila kuna kitu sijakipenda kutoka kwa huyu dada. Unatuhitaji sisi tuna tabia za kike. Pole pole. Ni sawa, ni sawa. Sura yangu inashawishi kwa sababu inafanana na mama. Hivyo tu mmenikasirisha. Kwa hiyo huu ujumbe siwaambii. Siwaambii. Kama mnataka niwaambie, eti wafanye nini?
Wapige magoti.
Safi. Pigeni magoti nitawaambia ni nani ambaye Bantu atakayemuoa.
Jamani, nikimwangalia bwana Kisogo na Chocha, huenda jambo lao wanaloongea nikawa ni sahihi kabisa. Maana anasema lisemalo lipo, kama alipo basi laja. Huenda ni kweli Bantu anataka kuoa. Tungewasikiliza jamani.
Ni kweli. Na kama bado tunataka kuoa, basi ni jambo jema, maana hata mimi dada nitanioa.
Unapagana maneno au.
Kisogo, mnoko wa kijiji cha Ikombe. Unajua wengine hapa tujazungumza. Ni nani huyo basi anayetaka kumuoa Bantu?
Safi sana dada, safi sana. Kumbe bwana, umeona wingi wao. Kuna wengi wao wanatuheshimu bado. Na wewe dada akiwemo anatuheshimu pia. Safi sana.
Hongera.
Na pia nilichokuja kujua, umeona huu wingi huu, kuna wachache wao wanataka wajue ni nani ambaye ataolewa na Bantu. Kuna wachache wao hawataki tuwaambie ni nani ambaye ataolewa na Bantu. Sasa nyinyi ambao mnataka mjue ni nani ambaye Bantu anataka muoe, basi mtanifuata kwa muda wenu, nitawaambia. Kwa sasa ninaongea hapa nikiwa kama Bantu akiwa pale kwenye mikusanyiko yenu, akiwepo kama yeye sasa, yeye kama yeye ndio mimi sasa nasimama hapa na kuwa kama yeye. Hebu simama. Gambo.
Gili.
Mzee Mbwa, unaweza kuinuka Mayasa. Mayasa binti Ndembwa, ujio wangu ni ujio wenye baraka sana katika malango yenu. Yaani naweza nikasema macho ya kijana wangu wa kwanza yamekuona wewe. Namaanisha hivi karibuni nataka uwe mmoja wa familia yangu, yaani familia ya kichifu. Natumai hizi ni taarifa nzuri sana kwako na pamoja na familia yako.
Ndio. Ndio Malkia.
Mimi nikutakie maandalizi mema ya kimwili na kiakili. Pia nimekuletea hii zawadi. Ni zawadi ya mkufu. Mkufu ambao nimeutunza kwa muda mrefu sana. Huu ni mkufu wangu ambao nilikuwa nikiuvaa tangu nikiwa binti mdogo, na ilikuwa ni alama ya utambulisho wangu kama mwanakijiji wa Ikombe. Na kipindi chifu ananiona na akatamani mimi niwe mke wake, basi alipenda kuniona nikiwa na huu mkufu. Hivyo huu mkufu niliutunza kama thamani kubwa katika maisha yangu, na sikuthubutu kumpatia mtu yoyote. Hivyo nimeamua kukupatia wewe huu mkufu kwa sababu naamini unastahili kuumiliki huu mkufu. Nakupatia kama zawadi, uuthamini na uutunze pia.
Asante.
Basi sawa, binti yangu Mayasa, mimi ni hayo yaliyoleta kwako. Kwa muda huu naomba nikutakie tu wakati mwema.
Mizimu ya kijiji cha Ikombe, nimekosea nini mimi? Mbona inakuwa hivi? Ah, mi sitaki jamani, sitaki. Ah!
Mwenyekiti wa kijiji cha Ikombe, kuna jambo lilikuwa linanitatiza na mtu sahihi wa kulitatua hilo jambo langu nadhani ni wewe. Unajua, kabla Bantu hajaweka zuio la watu kuoa hapa kijijini, kuna mahala nilikuwa nishachumbia kwa ndugu yangu Bwana Mkuki, na baada ya taarifa ya Bantu kuweka mazuio ya watu kutooa au kutoolewa, nilitulia. Na sasa kuna habari zinasambaa kuwa Bantu ashapata mchumba anataka kumuoa, na mimi nitamani nioe, lakini kuna kipindi takriban miezi miwili yule mchumba wangu alipotea. Alipotea katika mazingira ya kutatanisha. Mimi na ndugu zake tulihangaika sana kumtafuta, lakini hatukumpata. Baada ya matatizo yote kuisha hapa kijijini, naye karejea pia katika mazingira ya kutatanisha. Hilo swala linanipa ugumu pia. Nilikuwa naomba unisaidie kama unajua chochote kuhusu hilo jambo, labda kama alichukuliwa na mizimu ama imekuwaje kwaje.
Bwana Mgafu, kwanza nakusifia sana. Wewe ni mmoja kati ya wanakijiji wenye busara sana, na busara zako ndio zinazokufanya mpaka leo kwenye kijiji chetu ukiwa huko salama na mtu wa watu. Bwana Mgafu, tuje kwenye jambo lako.
Mchumba wako hakupotea kwenye mazingira ya kutatanisha na wala hakuna jambo baya ambalo lilimkuta. Ila sema hali iliyokumba kijiji chetu huwa inatokea, na sio tu kwa kijiji chetu sisi, hata vijiji jirani huwa vinakutwa na hii hali. Lakini pindi tu inapotokea hii hali, huwa kuna watu wanachaguliwa, watu ambao wana uwezo wa kusimama na kijiji kuhakikisha kwamba wanatetea hali yoyote inayotokea. Na hao watu wanakuwaga sio waganga, sio watabibu, wala sio wachawi. Ni watu ambao wanakuwa hawana dhambi usoni wala rohoni, na pia wanatakiwa wawe wasichana, yani mabinti ambao hawajawahi kabisa kukutana kimwili na mwanaume. Hivyo mwanamke wako mtarajiwa alikuwa ni mmoja kati ya watu waliochaguliwa kukiokoa kijiji cha Ikombe. Kwa hiyo kila kitu kipo sawa, wala usio na wasiwasi. Tena ikiwezekana fanya hima sana kumuoa huyo mwanamke.
Nashukuru sana mtabibu kwa taarifa hizo, taarifa ni nzuri sana kwangu.
Unaweza ukaenda. Nakufahamu vizuri sana Bwana Mgafu. Sura yako ni ya upole, lakini roho yako ni mbaya sana. Na pindi laiti ningekwambia kwamba mke wako alikuwa wapi, tungesikia tena harufu ya damu kwenye kijiji chetu. Ila naamini hili limekuridhisha. Mama mdogo naye mama mdogo wake mama, mama mdogo naye mama mdogo wake mama, mama mdogo naye mama mdogo wake mama, mama mdogo naye mama.
Figili.
Nzembwa. Nikitizama himaya ya kichifu naona imebarikiwa vitu vingi sana. Na wewe binti mweusi ambaye upo makini sana, basi umefanania kabisa kumlinda Malkia. Naomba niite Malkia.
Mbona usalimi?
Figili.
Nzembwa.
Jambo lililonileta hapa ni jambo la msingi sana, ni kuhusiana na mwanao Bantu. Mwanao Bantu anawezaje mimi kunizuia njia na kunifokea kabisa? Eti ananifokea. Ananifokea mimi? Mimi? Sasa mimi huwa sipendi kukaliwa juu, na hicho kitu kitakuja kisababishe mambo mabaya, kitakuja kisababishe dhoruba katika ardhi ya kijiji cha Ikombe. Mama, mama, mama Bantu. Mwambie mwanao, mwambie tu, mwambie, maana atakuja apitie magumu, apitie kitu ambacho hataweza kusimulia watoto zake. Atapitia. Mama Bantu, sitaki kuongea sana, lakini mwambie mwanao Bantu, hiki kichwa sio cha kukizoea, sio cha kukizoea hata kidogo, na akae mbali na mimi. Kitacho kuja kumpata.
Abigail, hivi huyu Dedan aliyekuja ni Dedan niliyemlea mimi au ni Dedan mwingine? Maana kwa maneno anayoongea, au mimi naota? Nimetoka ndani na usingizi wangu sijaelewa chochote. Dedan, Wa kunionya mimi kuhusu Bantu. Kweli kuwa uyaone. Hapa nitajua cha kufanya.
Siwe siwelele mama, siwelele welele siwe siwelele mama.
Pigilimu.
Zembwa Mayasa binti wa mzee Ndembwa. Mzee wako alikuwa ni mzee mwenye bahati sana kwenye kijiji chetu, lakini bahati yake iliambatana na misukosuko mingi sana kwenye maisha yake. Naona leo umekuja kwenye malango yangu, una taarifa gani Mayasa?
Mtabibu, kuna mambo yalitokea katika kijiji chetu ambayo sisi kama wanakijiji tulishindwa kabisa kuyaelewa. Tulikumbwa na janga la njaa, vyakula vilipotea na vikarejea ghafla. Sisi wote tumeshindwa kujua nini shida, na ndio maana leo nimekuja hapa ili unipatie ufumbuzi. Ni nini shida? Kama ni kafara za mizimu ya himaya yetu ya kijiji cha Ikombe, tujue tunajipanga vipi juu ya hili. Maana kama ni kafara za mizimu huwa zinakuwa endelevu. Tunaomba utuambie tujue tunajipanga vipi.
Mayasa, mimi nadhani wewe bado mdogo sana, na nimeamini kweli mtoto wa nyoka ni nyoka. Taratibu umeanza kuchukua ulisi wa yale mambo yalikuwa anafanya baba yako. Nikutoe wasiwasi tu binti yangu, yaliyotokea yametokea, na waungwana wanakwambia yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Kwa hiyo ile hali huwa inatokea, ila ni baada ya miaka mingi sana, na mara mwisho ilitokea miaka kama 56 iliyopita. Ulikuwa bado hujazaliwa binti yangu. Kwa hiyo nikuombe tu, haya mambo yametokea, yamepita na yameisha. Nenda kawaambie wanakijiji, hali sasa hivi ni shwari, kila kitu kipo sawa. Umenielewa binti yangu?
Ndiyo, nimekuelewa.
Nakusihi haya mambo usiyafuatilie kwa namna yoyote ile, achana nayo, sawa? Haya. Mayasa mtoto wa mzee Ndembwa.
Atwelo.
Ndaga.
Ndele. Malkia anapata kiburi kutokana na ndume, si ndio?
Ndio.
Inatakiwa tutafute namna ya kumwangamiza kabisa ndume, kwa sababu nimeshamharibia mpango wake na hivyo ameghadhabika sana.
Lakini Mzizi ni Malkia.
Tukiendelea kuwatazama mambo yatazidi kuwa mabaya zaidi hata ya mwanzo. Kwa sasa inabidi tutafutie dawa Mzizi.
Buda, lakini Mzizi ni Malkia.
Ndiyo.
Na tukisema tukate mzizi, Malkia anapaswa kufa.
Ndiyo.
Tunafanyaje?
Inatakiwa tuvute subira. Wakati huo tukiwa tunaangalia njia nzuri ya kumuua Malkia. Na hatuamini kabisa kwenye macho yake.
Sawa.
Vipi kwani? Mbona kama kuna jambo lingine?
Na nakuona una jambo nataka kuniambia. Kuwa huru mwanangu. Kuna shida gani?
Ni kweli mtabibu, kuna jambo linanitatiza. Siku kadhaa zilizopita binti chifu alinifuata. Alihitaji mimi niolewe na kaka yake Deda. Na hata Deda nilipokutana naye alionyesha kitu ndani ya macho yake. Kiukweli mtabibu, hicho kitu kinanitatiza sana, ukizingatia kauli aliyoitoa Bantu kwamba hairuhusiwi binti yoyote kuolewa ama kijana yoyote kuoa. Na nilikuwa nahitaji kujua kitu kutoka kwako mtabibu, kwa sababu wewe una uwezo wa kuona mbele. Vipi kuhusiana na hatima yangu? Na wakati huo sipo tayari kuwa mke.
Mayasa, nilikwambia toka mwanzo, mzee wako alikuwa ni mtu mwenye bahati sana, lakini iliyoambatana na misukosuko mikubwa sana, na hichi kitu nakiona. Mayasa, una bahati kubwa sana, lakini iliyoambatana na misukosuko mikubwa sana. Na labda nikwambie tu kitu kimoja, siwezi nikasema hatima yako wewe ni mbaya, lakini pia siwezi nikakwambia moja kwa moja kwamba hatima yako wewe ni nzuri. Nakosa kauli thabiti ya kukwambia hili neno, lakini nikwambie tu kwamba tunaelemewa. Lakini nikutoe hofu, kwa kuwa mtabibu wa kijiji nipo na lengo ni kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa, basi nitahakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. Ila waungwana wanasema kupanga ni kuchagua, lakini kuna vingine vinachaguliwa hata kama havijapangwa. Awi awa ama awa awi. Kiwelele mama.
Kaka, unajua mimi kuna vitu nimeweza kuhisi havipo sawa kabisa. Hivi unaweza ukaamini kwamba sisi tuna mama mdogo?
Mama mdogo? Mama mdogo gani? Na hii inawezekanaje? Eh?
Kuna siku nilikuwa natoka, nilikutana na mama. Akaanza kuniambia kwamba nyie mmelishwa sumu na mama yenu mdogo. Inasemekana kwamba mimi nawapikia chakula kibaya, sijui naishi na nyie, hatupendi, hatujali, yeye ndo mama yetu. Sasa mimi nikamwambia mama, unamzungumzia mama mdogo yupi? Kwa sababu sisi mama tunayekujua ni wewe. Nilivyomuuliza hivyo, unajua alishtuka. Na unakumbuka siku ile tumekutana na yule mama kule njiani na akasema yeye ni mama yetu. Nikijaribu kufikiria na maneno aliyoongea mama nikiunganisha na matukio yule mama pale, na uhakika kabisa yule mama kuna vitu vingi atakuwa anavijua kuhusu sisi.
Najaribu kukuelewa. Yule mama nakumbuka siku ile tumekutana, kasema yeye ni mama yetu na tulibaki tunashangaana kabisa pale. Alichojaribu kukosea, na alikosea sana, sio kidogo, alikosea sana tu. Alikosea kutaja jina langu. Mimi sio yule aliyekuwa anamtaja. Sasa nikikuangalia wewe naona una chembe chembe zote za kufanana na yule mama.
Sio mimi tu, hata wewe unafanana naye.
Inawezekana eh? Sawa kama inawezekana.
Unakumbuka toka tunakuwa mimi na wewe tumelelewa na mama yetu huyu, na hata alipofariki mama hatukuwahi kuambiwa habari zozote. Na kwa nini hata chifu hakutuambia kama tuna mama yetu mdogo? Maana hata mama alivyofariki tulivyouliza kuhusu ndugu, si walisema kwamba ndugu zako wengine hawapo? Na kwa nini leo atokee huyu? Kipindi chote hicho alikuwa wapi?
Napata maswali mengi kama unavyojiuliza wewe, lakini lisilowezekana linaweza kuwezekana, na linaloweza kuwezekana basi litawezekana. Eh? Nimepata kitu hapa.
Lakini mimi nina wazo. Hivi unaonaje tumpeleleze yule mama mpaka anapokaa na tumfuate tukamuulize? Mimi naamini atakuwa anajua mengi kuhusu sisi.
Kabla haujapata wazo la lini twende, basi nijulishe kwanza mimi ndiyo twende. Nadhani umenielewa. Nijulishe kwanza mimi ili mimi ndo nikwambie lini twende, ili tukaanze kumtafuta huko kijijini, kijiji chote hicho.
Sawa, nimekuelewa.
Alafu hivi unafahamu kuimba?
Kaka Dedan, umeshasahau kipindi tunakuwa mimi si nilikuwa nakuimbia nyimbo wewe. Mimi nafahamu tena napenda sana.
Hiki kichwa kinasahau sana siku hizi. Hebu nionyeshe kidogo eh? Unajua ni kitambo sana. Nionyeshe kidogo tu.
Awe jirani, jirani we, awe jirani, jirani we. Inyumba zako ni sainile. Umwana wa jenda numai. Awe mbwiga, mbwiga we, awe mbwiga, mbwiga we. Inyumba zako ni sainile. Umwana wa jenda numai.
Najua tukiwa na umri mdogo ndio muda wa kuwaza ndoto zetu.
Ndoto gani? Kwenye kijiji cha Ikombe ndoto zetu labda tuje kuwa wawindaji.
Mimi natamani siku moja nije kuwa kama Bantu, kijana shupavu, mwenye nguvu, tena katili, kiongozi bora.
Wazo zuri, lakini sio lazima kuendana ndoto. Mi ndoto yangu natamani kama nije kuwa Dedan, kiongozi mpole na mnyenyekevu.
Tunachokiwaza hakitakuja kutokea, maana sisi hatujazaliwa kwenye familia za uongozi.
Basi ndio tuendelee kucheza.
Ikombe, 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 Ikombe.
Alelo, alelo,
Ikombe, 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 Ikombe.